Bana, mambo vipi? Nipo kipande hiki hapa leo nimekuja kuwatembelea washikaji wanashughulika na sanaa. Yaani tukisema wanashughulika na sanaa ina maana wana act, komedia, uigizaji na vingine vingi, lakini pia kuna humo humo ndani madansa. Si unajua eh? Kwa hiyo watu wanajitafuta. Ni kundi la sanaa linapatikana huku kwenye mitaa ambayo leo nimemove mpaka Mlandizi. Kwa hiyo leo tutaanza na mwana atuambie anapenda nini, anafanya nini na sanaa yake anatamani afike wapi. Ni underground lakini anatamani kutoboa. Kwa hiyo anatamani kuwa kama wakina Mr. Mwanya na wengineo. Kwa hiyo ngoja leo tuseme nao alafu tuone bana.
Mishi kama kawa.
Bana, wewe unashughulika na sanaa, unatamani ufike wapi?
Kwa kweli kwa mimi binafsi natamani kufika mbali sana, pengine ningesema tuanze kuelezana hapa, blaza utakesha.
Okay, sawa. Wewe unatokea wapi?
Natoka Morogoro bro.
Morogoro. Mbona kama unafanana na Wakigoma hivi?
Siwezi nikajua, si unajua wazee wetu kama unavyojua.
Au walichepuka?
Yeah, sio jua, wewe unajua.
Komedia kazi brother, naona kweli unapambana.
Yeah, kama kawaida hivyo hivyo mdogo mdogo tunamshukuru Mungu.
Kwa hiyo tukikutafuta kwenye mitandao ya kijamii tunatumia jina nani?
Magambo.
Magambo. Yani sio Mgambo ila Magambo.
Magambo.
Bana, umetisha sana. Okay, poa. Ngoja nidili na mwana mwingine pia atuambie yeye anashughulika na nini, anafanya nini, lakini sanaa ndio kila kitu, si ndio?
Ndio kila kitu bro.
Kwa hiyo unatarajia kwenye sanaa yako ufike mbali zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo watu wanatarajia kuyaona makubwa kutoka kwako.
Yes.
Poa, kazeni sana wanangu, mtafika mbali. Oya bana, vipi mwanetu? Kama kaa.
Kama kawaida.
Unaonekana shombe shombe kama akina Emedi wale.
Si ndo tips zetu hizo, unajua mjini hapa bila kiki mambo hayaendi.
Halo, bana, hatari sana. Watoto wa mjini jamani, muwe makini na mwamba, inawezekana sija akawafagia fagia.
Hiyo ni kawaida. Unajua kuna mambo yetu ya uigizaji, unajua lazima uwe smart kidogo, uwe msafi kidogo, mradi brand yani, najibrand, unajua?
Bana, fresh. Sasa katika sanaa yako natamani ufike wapi?
Yani kiukweli natamani niwe kama waigizaji wakubwa kina Yusufu Mlela, wasanii wengi tu wakubwa wakubwa walifanya vitu vikubwa hapa duniani kama ukichukulia marehemu Steven Kanumba.
Okay. Sasa tufanye hivi. Mashabiki wako unawaambia nini kwa mwaka huu 2024 na kwenda na 25? Yaani ya kwamba hapa katikati inawezekana, si ndio? Ndio labda mnafanya kazi au mmeanza kutoa kazi. Kwa hiyo unawaambia nini mashabiki zako?
Mashabiki wangu watarajia vitu vizuri kutoka kwangu. Najiandaa, tunafanya vitu vizuri. Yani kama hapo tupo kama kundi hivi. Kwa hiyo tunaandaa vitu vikubwa sana ni kazi kama nyingi zinakuja. Tena nyingi sana.
Okay. Jambo jema. Okay, poa. Mimi nimechukua time yako kupiga naye story mwanangu, kiloo mbaya. Ngoja nimcheke mwana mwingine naye kwenye kundi lenu atuambie.
Sijali.
Bana, sogelea mic mwanangu, usiogope, usikae mbali, usiogope mic. Bana, inakuaje?
Bana poa.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Show kali.
Show kali sana.
Unaonekana kama mjeshi.
Si unajua mambo yetu sisi tushapitaga kitambo huko.
Okay. Sasa mwanangu, wewe unafanya sanaa. Kama unafanya sanaa, si ndio? Wewe unatamani nini kwenye sanaa yako?
Bana, kwanza kitu kimoja natamani sana, kuna mwigizaji mmoja anaitwa Mzee Magari. Yule mwamba namkubali sana.
Yule anakuvutia nini?
Yaani yule ananivutia kwanza, huwa naona katika action zake huwa anacheza akiwa mbabe sana.
Okay, sawa. Katika yote kwa yote tunakubaliana na yote unayosema, ila nataka nijue marafiki zako au mafansi wako kwa ujumla unawaambia nini siku ya leo?
Kiukweli mimi naambia kitu kimoja tu, watarajie vitu vizuri sana, kwa sababu kuna vitu vingi vikubwa sana vinavyotoka vipo nyuma yetu. Kwa hiyo ambavyo vinavyokuja ni vikubwa tena zaidi.
Okay. Kwa hiyo watu watazamie kuona mazuri zaidi.
Yaani 2024 hii wawe makini tu, wao ni kuangalia tu Azam TV, mambo mengine yataendelea.
Bana, ametisha sana. Yeye anatamani kwenda mpaka Azam TV. Bana, kuna mwingine hapa mdogo mdogo mwanetu. Huyo mtu mbadi na yeye anajiita. Hebu ngoja na yeye tusikie inakuwaje?
Kama kaa gudi kibishi ile ile, mwili mdogo, saundi ya bufa.
Good good. Show kali. Na kuona mwanangu umeng'aa. Umewaka. Au sio? Oya, hebu tuambie kwenye sanaa yako unatamani nini?
Kwanza yani msanii yote unavyoniona kama mimi natamani kufika mbali. Yani hapa
Unatamani kufika mbali kumbe Buguruni, Manzese.
yani kama sasa hivi si unaona media na ujiwa na wewe, lakini ipo siku waandishi wa habari watajazana mbele yangu, amini.
Hii inatisha, hii hatari. Kwa hiyo pia leo nataka nijue kwa sababu mimi nimewatembelea, mliniambia bwana njoo njoo njoo, nimekuja. Nataka nijue mashabiki zenu sasa mnawaambia nini kwenye huu mwaka wa 2024 na nyie mnatamani muwafanyie nini mashabiki zenu na wafuatilie vipi?
Mashabiki wa grupu la Wauwe mjipange mwaka huu 2024, kama hivi mnavyoona hatuna muda wa kupoteza, tupo location tunaandaa kazi. Kwa hiyo hivyo watarajie mazuri.
Bana, si tunasema shukrani sana kwa muda wako. Tumeenjoy sana kupiga story jamani. Mimi nawakumbusha Wauwe Production Media ndio imeanza na inakimbia mchaka mchaka. Kwa hiyo kama kuna watu walikuwa wana take place wanaisubiria, wanasema wasubiri sana. Kwa hiyo kama walihisi inakufa lakini haifi, ila ndio inaendelea kupasuka. Ila mwaka huu watu wanasema wanatamani wafike mbali, wanatamani kupambana. Kwa hiyo hii group yote unaiona ambayo umeiona kwenye media hapa iko kwenye Wauwe Production. Nilisema hivi, mwaka huu tunaanza usajili. Kwa hiyo tunaendelea kutoa option, wadada watakao kuwepo waingie kwenye timu tufanye kazi. Lakini pia na wengine wengi ambao wanatamani kujiunga kwenye Wauwe Production. Yaani kama unajijua una kipaji chako, sogea kwa Wauwe Production ili tufanye kitu. E bana, kwa sasa niko Mlandizi. Lakini wale wote mashabiki walioko Mlandizi na sehemu nyingine pande zote za Dar es Salaam wani DM. Instagram tunatumia DJ Wauwe, TikTok tunatumia DJ Wauwe, YouTube tunatumia Wauwe Production Media. Kwa hiyo ukifika pale gusa tu kengele yako, subscribe account, alafu endelea kupata update za kila siku. E bana, usikose kufuatilia kila siku. Kuna mwamba anasema bado kuna kitu anacho. Hebu njoo tuambie mwanangu kwa haraka kabla hatujamaliza.
Tupo Mlandizi yani opposite na soko jipya.
Opposite na soko jipya.
Soko jipya yani kama maarufu kwa Masalimini.
Kwa hiyo kwa Masalimini. Kwa hiyo watu watarajie kuyaona makubwa kwenye mitaa yao, lakini wakiangalia caption za kushutiwa kwenye mitaa yao, lakini pia watu wanaotaka kujiunga inakuwaje?
Yeah. Alafu kingine nataka niwaambie tu kwamba sisi hatupo kwa ajili ya kushindana na watu. Tushindane na watu sisi. Kuna makundi mengi Mlandizi hapa, lakini tushindane na watu.
Ah, okay.
Sisi tunafanya kazi kama kazi.
Okay. Kwa hiyo mwanangu tunawakaribisha sana. Kwa hiyo sisi group letu kujiunga ni free bure, lakini nidhamu ndio inaangaliwa. Kwa hiyo uko kwenye kundi afu katusumbua, sisi tunakuacha uendelee na mambo yako afu group linaendelea. Kwa hiyo tunawaombeni sana support yenu mashabiki, muendelee kutufollow, mtufuatilie. Kila mliyemuona hapa ana kitu chake cha tofauti. Kwa hiyo kaa kwa umakini, take care vizuri, kazi zinakuja. Eh bana, muda ni mchache ila mambo ni mengi sana. Sema nini? Siogope, kaa kijanja wewe.